Karibu tena ndugu mtazamaji wa First Tv TZ. Niko mbele yako tena kukuletea utabiri wa mechi mbalimbali zinazoendelea katika nchi yetu au katika ligi yetu ya nchini kwetu Tanzania. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi kilichopita muda mfupi nilikuletea utabiri kuhusu mechi ya timu ya Biashara United kutoka Mara na timu ya Mtibwa. Na kuomba endelea kufuatilia vipindi vyetu vya michezo vinavyokujia kila siku. Ndugu mtazamaji, narudia kukueleza kila mara, natakiwa uzingatie kwamba huu ni utabiri. Huu ni utabiri ambao unatokana na bahati za nyota za timu. Kwa hiyo mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, kila unapoona mbele yako nakujia hivi, uelewe kabisa kwamba natumia nyota kutabiri bahati za timu zetu. Yaani kwamba leo ni siku ya Jumapili, anacheza Azam na Kagera Sugar. Nyota zao ziko namna gani? Nani anaweza kapata bahati? Hiki ndiyo kitu ambacho ninachokifanya kila wakati unaponiona niko mbele yako. Na sio sehemu nyingine yote, niko mbele yako kupitia channel yako pendwa ya First TV TZ. Na kuomba endelea kuungana nami, na ili uweze kupata vipindi vyote vya michezo, vipindi vya ndoto na vipindi vingine vyote, subscribe katika channel yako pendwa, channel ya First TV TZ, utapata mambo yote ambayo nitakayekuwa nakuletea kila mara, hususan wewe mpenzi wa mpira, hususan wewe mshabiki wa Simba na Yanga, mshabiki wa Azam na timu zingine. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, leo niende moja kwa moja katika utabiri wa timu zetu hizi mbili ambazo tunategemea zitacheza leo saa 1 jioni katika uwanja wa Azam Complex. Na ni timu gani? Ni AZAM FC na Kagera Sugar kutoka Bukoba, mkoa wa Kagera. Hawa ndio tunatarajia leo wataingia kiwanjani kukipiga ili kuweza kutafuta au kusaka pointi tatu muhimu kabisa kabisa, hasa ukitarajia au ukikumbuka kwamba timu zote hizi mbili ukiangalia katika mwenendo wa ligi hazijafanya vizuri sana kama inavyotarajiwa. Kwa hiyo kila mmoja leo katika timu hii Azam ana hamu kabisa apate pointi tatu, lakini na huyu Kagera Sugar naye ana hamu kabisa apate pointi tatu ili ziweze kumweka sehemu nzuri. Mambo yanaweza akawaje, ndugu yangu mtazamaji? Ngoja nikujuze. Kukujuza ni kwamba leo huyu AZAM FC anaingia uwanjani akiwa ameelekeana na nyota ya Mizani. Nyota ya Mizani katika elimu ya nyota ni nyota ya saba, na jina lake kwa Kiswahili linaitwa hivi hivi Mizani, na kwa Kiarabu linaitwa hivyo hivyo Mizani. Nyota hii ni nyota inatawaliwa na anasi, yani ni asili ya upepo. Nyota hii ni nyota ya upepo, huwa wakati mwingine inageuka geuka, lakini inamilikiwa na kaukabu inaitwa Zuhura. Na kaukabu ya Zuhura na Mizani kwamba yenyewe asili yake au utawala wake ni siku ya Ijumaa. Itakuwa nini sasa kama utawala wa Zuhura unacheza siku ya Jumapili na siku yake ni Ijumaa? Lakini pia huyu Kagera Sugar yeye anaingia uwanjani leo kwenda kukabiliana na AZAM FC akiwa ameelekeana na nyota ya Thur. Nyota ya Thur ni nyota inayoitwa nyota ya pili, lakini kwa Kiswahili inaitwa nyota ya ng'ombe. Kwa wale ambao wenye kufuatilia elimu ya nyota, nyota hii inaitwa nyota ya ng'ombe. Na yenyewe nyota hii inatawaliwa na huyu kaukabu ambayo inaitwa kaukabu ya Zuhura. Kwa hiyo utaona hawa wote pamoja na kuwa wametofautiana nyota, lakini wote wanatawaliwa na kaukabu moja. Huyu nyota ya nini ya Mizani asili yake ni upepo, lakini nyota ya Thur asili yake ni udongo. Kwa hiyo utamuona udongo na yeye ana nguvu katika siku ya leo, lakini Mizani na yeye ana nguvu, lakini nguvu si sana sana. Lakini ndugu yangu mtazamaji, unaendelea kunifuatilia, kwa kuwa mechi hizi au bahati za nyota zinategemea pia siku mnayocheza mechi ile. Kwa hiyo leo tunaona kwamba Azam anaweza Akawa tunampa 51% na huyu Kagera Sugar tunampa 49%. Azam tunampa 51%, Kagera Sugar tunampa 49%. Mechi itakuwa ni kali, kila mmoja anataka kujihami, lakini wakati mwingine mechi itakuwa kama inazorota. Tunategemea kwamba kipindi cha kwanza Azam wanaweza wakapata goli ama wasipate goli, kwa sababu tunaona kama kipindi cha kwanza kumebalance sana. Kama timu yoyote kwa inaweza ikapata goli, basi itakuwa kipindi cha mwisho wa kipindi hicho cha kwanza, yaani dakika za mwisho kipindi cha kwanza, inawezekana kila mmoja anaweza akashahidi akapata goli. Lakini tunaona kabisa kipindi cha kwanza kinaweza kikabalance na kikaenda draw mechi. Lakini kipindi cha pili ni kipindi hatari sana, ni kipindi hatari sana kwa timu ya Kagera, kwani inaonekana kwamba wameshuka kabisa kabisa, na Azam inaonekana kwamba anashika nafasi na anakuwa na nguvu sana katika kipindi hiki cha pili. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kigumu sana, kipindi hatari sana kwa Kagera Sugar. Wakikosa kujiangalia vizuri, wanaweza wakafungwa goli, hasa katika zile dakika za mwisho. Inawezekana Azam wakapata goli na wakatoka uwanjani hakuwa wana furaha, wakatoka kidedea. Huu ndio utabiri wa leo, ndugu yangu mtazamaji. Kitu ambacho nakuomba ndugu yangu mtazamaji, endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika episode zinazokuja au katika mechi zijazo, ili uweze kupata matokeo kabla hujaingia uwanjani, kabla mechi haijaanza, wewe upate matokeo mapema kabisa kabisa. Ninachoweza kukueleza ndugu yangu mtazamaji, cha kukumbusha kwamba huu ni utabiri unaotokana na bahati za nyota, unatokana na bahati za nyota za timu zetu. Unaweza ukabadilika wakati wote utabiri huu kulingana na jitihada za timu, lakini pia kulingana na jitihada za kamati za ufundi. Ikiwa ni mwanasoka mpenzi mshabiki wa mpira, unajua nikisema kamati ya ufundi na maanisha kitu gani. Lakini leo tunampa kabisa Azam 51% dhidi ya Kagera Sugar ambao wana 49%. Kwa hiyo utabiri wetu wa leo tumeuona namna hiyo, na kuomba endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika mechi zijazo. Nitakuletea utabiri huu, utakuwa ni endelevu. Asante sana kwa kunisikiliza, na hii ni channel ya kupendwa, channel ya First TV TZ. Asante sana kwa kunifuatilia.